Mwakani tuna mashindano ya AFCON. Maana yake mashindano ya AFCON haya dunia yote itakuja Tanzania. Kwa hiyo unakuja aidha kwa kupenda mamisi au unakuja aidha kwa kupenda michezo, Tanzania huikwepi. Na kwa namna moja au nyingine ni waombe wa Tanzania, hasa wale ambao wanapenda kutumia mitandao ya kijamii kubeza nchi yao. Hivi fikiria Miss Julia ambaye ni mwandaaji wa Miss World Tanzania na ni duniani, kaona umuhimu wa kuichagua Tanzania katika nchi 54 za Afrika, kaiona Tanzania inafaa. Na sio tu kwamba inafaa ikiwa peke yake, tumeshindanishwa na nchi mbalimbali. Na hata ile gharama ya uandaaji, kuna nchi zimekuja na dau kubwa zaidi kuliko Tanzania. Lakini Miss Julia na timu yake wamekaa wakaangalia nchi yetu, wakaona utulivu wetu na amani yetu, wakaona vivutio tulivyokuwa navyo. Na ndio maana unaona tukio linachukua siku 28. Wewe ukiibeza nchi yako, wageni wanaoifurahia na kuona na fursa na ni nchi nzuri watakushangaa. Ndugu zangu, umeona mashindano ya AFCON. Historia watu hawajajua. Serikali ya Tanzania ndio iliyoanza kuomba. Baadaye ikaonekana wawepo na watu wengine, sisi ndio tumewakaribisha wengine. Hiyo pamoja ina maana Tanzania ndio champion wa mashindano ya AFCON. Lakini wewe ukikaa kuibeza wakati dunia inasubiri kuja kuiona Tanzania na kushiriki mashindano hayo, wanakushangaa wageni. Wewe ukiendelea kubeza mkutano kama unaokuja mwezi wa 10, kama sijakosea, Tanzania itahosti mkutano wa IPU. Kila nchi duniani yenye bunge itatoa wabunge watano watano, zaidi ya wabunge 2000 watakuja Tanzania. Na kwa bahati nzuri wanakuja kwenye mkutano unafanyika Arusha. Kama wabunge wa mabunge yote duniani wanakuja Tanzania kuja kufanya mkutano wao, wameona Tanzania ni nchi bora yenye utulivu, yenye vivutio na watu wakarimu. Wewe Mtanzania unavyoishangaa nchi yako na kuikosoa, wageni nao wanafanya nini? Wanakushangaa. Kwa hiyo niwaombe ndugu zanguni, hebu tujenge taswira na image ya nchi yetu. Leo hii tunaposikiliza na kuona kwamba Miss World inafanyika Tanzania, nchi 130, television zaidi ya nchi 100 zinaitangaza Tanzania. Wewe unapoichafua Tanzania, hao wote wanajiuliza kwani wewe ni Mtanzania? Na ndio maana inakuwa ni rahisi watu kuhisi ya kwamba wewe si Mtanzania na hauna maslahi ya Tanzania, kwa sababu unachafua nchi ambayo wageni wanatamani kuja kwenye nchi yako, na kubwa zaidi wanafanikiwa katika nchi ambayo wewe unaiona kama haina fursa.